Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Naitwa Christina Nko, natoka katika huduma ya Pastor Edson Ngwasi Ministry. Huduma hii inapatikana Pentagoni Nyantira. Huduma hii ipo sasa takribani miezi miwili kasoro, lakini ukweli kabisa ni kwamba huduma hii imekuwa msaada sana kwa watu wa Pentagoni na watu kutoka sehemu mbalimbali. Pastor Edson amekuwa baraka kwa watu. Pastor Edson amekuwa anasaidia watu. Watu wenye shida mbalimbali wamefika Pentagoni na kupata msaada wao. Na Mungu wanaonekana, Mungu anaonekana kwao. Mungu amekuwa akifanya mambo ya ajabu sana kwa watu. Hadi watu sasa wamemuita Dr. Kamaliza kwamba kila anayekuja na tatizo lake linaisha. Hakuna tatizo ambalo haliishi, hakuna tatizo ambalo linasimama. Unapokutana na Pastor Edson, tatizo lako linaisha. Sasa anaitwa Dr. Kamaliza. Na sasa tulikuwa na wiki ya kujimaliza. Hii wiki ya kujimaliza ni wiki ambayo ilikuwa kutoa kile ambacho unacho, kile ambacho unacho baada ya kutoa kwamba huna kingine, lakini baada ya kutoa unamtegemea Mungu, unamwangalia Mungu, maana Mungu ndiye anayetoa. Hata neno la Mungu linasema atakayeiangamiza nafsi yake ataiponya, lakini atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza. Wale ambao wamekuwa wakijitoa mwanga, wanajimaliza kwa kutoa chochote walichonacho. Wengine wanatoa nguo, wengine wanatoa pesa, lakini unajikuta umetoa pesa kidogo, lakini Mungu anakuzidishia kutokana na ule moyo wako wa kutoa. Sasa kwa leo tunaye Dada Farida. Dada Farida, baada ya kuhudhuria kwenye wiki ya kujimaliza na Mungu akasema na wewe, na Mungu kaona kwamba amekufanyia, ni nini amekufanyia Mungu? Ni nini unaweza ukatueleza kwamba baada ya kujimaliza kitu gani kimetokea kwako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Farida Kilalile. Na namshukuru Mungu sana kwa wiki ambayo ya kujimaliza. Ilikuwa ni mida ya saa 1, nilikwenda mezani kwa baba nikaenda kujimaliza. Nilijimaliza kile ambacho Mungu amenipa. Kweli sikuwa na kingine ambacho cha kuanzia, ila nilitoa kile ambacho nilichokuwa nacho, na namshukuru Mungu kwa uweza wake. Siku ya pili yake niliweza kupata simu ambayo iliniambia kwamba niliombaga toka, nilimwomba mtu toka kabla ya siku hiyo, nilimueleza akaniambia kwamba hana, na siku kabla sijaanza kujimaliza, lakini siku nilipoenda kujimaliza, siku ya pili yake huyo mtu mwenyewe alinitumia mwenyewe kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Namshukuru Mungu pia. Baada ya hapo nilipofika nyumbani, lakini wakati najimaliza pia niliweka nia yangu kwamba Mungu, kuna kitu nakihitaji kwa kutokana na hiki naenda kujimaliza, nami Mungu unitendee. Kwa kweli namshukuru Mungu na kile ambacho nimekihitaji na Mungu kweli amenitimizia. Nashukuru sana Mungu, na pia na washauri na ndugu jamaa na marafiki, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakika Pentagon ni mahala ambapo matendo ya Mungu yanaonekana wazi wazi na matendo ya Mungu yanatendeka wazi wazi. Hakika Pentagon pana Yesu kweli, na hakika tunawaalika ambao wote waliko mbali, waliopo karibu, karibuni sana Pentagon. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Amen.
Asante sana Bi Farida. Ndugu mtazamaji, tumemsikia Farida amesema mambo ambayo Mungu amemtendea baada ya kujimaliza. Unavyokuwa unajimaliza, unasikia maumivu, unasikia maumivu kwenye moyo, moyo unauma, kile unachokitoa kinakuuma, lakini hakika unavyotoa kwa machozi unaenda kupokea kwa furaha. Bi Farida sasa ana furaha, anayo amani, kile ambacho alikuwa hana akasema nitoe hiki ili nipate kitu fulani. Ni kweli Mungu amemtendea. Ndugu mtazamaji wetu, karibu Pentagoni. Wewe mwenye matatizo aina yoyote, tatizo lolote, hata kama ni tatizo la kupata mtoto, tatizo la kupata mume, tatizo la kutokuolewa, tatizo lolote, Pentagoni linaisha. Pastor Edson anaitwa Dr. Kamaliza. Yote yanaisha. Karibu sana.